Taala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya al mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wadi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kufika hapa Kona kwa ndugu yetu kipenzi chetu Al-Ustadh Abdurrasul. Kama ada yetu ya kila mwaka kupita kituo kama hichi wakati hunu ama kuongezeka zaidi ya wakati hunu. Leo alhamdulillah tumepita mapema, lakini kawaida huwa tuchelewa sana. Leo tulikuwa na vituo kadhaa tumepitia. Tulikuwa Kamame, tukaenda Bagamoyo, tukaenda Amakhwant tukaswali Juma, tukimaliza tukaondoka tukaenda Hondomairo, kisha tukaenda tena pale kuna msikiti wa Habib Swaleh pia hapa madrasa Habib Swaleh, kule kwa msikiti wa Habib Swaleh. Kisha tukimaliza tukaenda tena Isari, tukimaliza Isari tukaenda tena Wahumu Isari. Sasa tumefika hapa Kona, na baada ya Kona tutakwenda mbele kama ni Langasese na kwenda paka Indasaq. Na ratiba yenu ilikuwa ni kesho, lakini kwa dharura zimetokea imebidi tuifanye leo, kwa sababu kesho kuna dharura fulani za wageni fulani watakuja kutoka Kenya na itabidi tukapokee pale Indasaq. Jambo ambalo kwamba tunataka tuzungumze na nyinyi banat, watoto wa kike ambao mnasoma hapa katika Markaz Al-Habib Saleh, ni kuwapa naswaha, na kila mwaka tukija tuwapa naswaha. Mufti anakwambia jitambue, badilika, wacha mazoea. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Sasa hivi vitu vitatu: kujitambua, kubadilika, kuacha mazoea. Yaani jitambue wewe mwanamke, watoka wapi na wenda wapi na uko wapi. Wewe mwanamke watoka wapi na wenda wapi na uko wapi? Mwanamke, asli ya wanawake yatokana na Hawa. Hawa alitoka katika ubavu wa Nabii Adam. Hawa hakuzaliwa wala hakuumbwa. Nabii Adam alikuwa amelala, akishtuka amuona mwanamke ametoka upande ubavu wa kushoto. Kwa hiyo imechunguzwa na watu wa sayansi kwa mwanamume ana mbavu 31, mwanamke 32. Yaani ubavu mmoja ametoka Hawa. Tena ametoka upande huu upande wa moyo. Tena amekuwa ni size yake maka. Yaani kama rafiki yake, ndugu yake. Inna manisau shaqaiqu rijal. Kiasi lingine wanawake ni ndugu zao wanaume. Sasa hapo ndio ilipotoka kwa Hawa. Kisha ukaja ukawazaa mitumi. Mitumi wote wamezaliwa na mamama. Hakuna mtume ambaye kwamba asokuwa na mama, lakini uko mtume asokuwa na baba. Naye nani? Ni Nabii Isa alayhi salam. Sasa kwa hivyo nyinyi mna fungu kubwa kwa kuwa mumewazaa mitumi na mumetuzaa sisi. Kama si nyinyi, sisi hatungelitoka duniani. Nyinyi ndio mmetulea katika matumbo yenu na nyinyi ndio mkatutoa. Ikaja mwanamke kwa ufupi mpaka katika zama za jahilia, kabla ya mtume kutumiliza na kabla ya mtume kuja, Makureshi wakaanza kuwaonea wanawake. Makureshi wakaanza kuwanyima haki wanawake. Makureshi wakawadhalilisha wanawake. Makureshi wakawadhulumu wanawake. Wa Makureshi wakawaonea. Je, walionea namna gani? Jambo la kwanza ilikuwa mtu akizaa mtoto wa kike alikuwa akienda kumzika ilhali na yeye uko hai, uko mzima. Nyinyi mko mkizikwa na ni wazima. Kwa nini mkazikwa? Wasema kuwa na mwanamke ni aibu.
Kuwa na mwanamke hakuna faida. Aibu gani? Akasema mwanamke aweza kuzengea mwanamume akazini akakuletea mtoto wa nje ya ndoa. Hana faida, maana hawezi kufanya kazi, hawezi kwenda vitani, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni mtu duni. Wakawa wanawazika watoto, wengine wanazika watoto wadogo, wengine wanazika watoto wakubwa. Mtoto wa kike anapamba vizuri, baba anakwenda katika pori, anafukua shimo, lile shimo likiwa kubwa, anakuja anamsukuma ule mtoto ndani ya shimo na uhai ule mtoto, alafu anamfuchia na mchanga. Angalia namna ambavyo kuonea. Mwenyezi Mungu anambia, wa idhal maudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Mauda ni watoto waliokuwa hai wanazikwa, utaulizwa siku ya Kiyama. Hasa hilo ndio la kwanza la kuonewa. La pili, wasema mwanamke hana haki yote katika kurithi. Ikiwa ni baba amekufa, ikiwa ni mume, ikiwa ni mtoto, mwanamke harithi kabisa. Yaani mkanyimwa haki ya mirathi, mkanyimwa haki ya mali. La tatu, mkafanya ni kitu kama taka, mkadhalilishwa, mkafanya nyinyi ni watu hamuna thamani. Mpaka mwisho wakawa wanachukua watoto wa kike wakiwafanyisha uzinibu kwa nguvu. Pale wanasema la tukrihu fatatikum ala albighai in aradna tahassunan. Yani wewe mwanamke, mtu anafanya biashara, anakupeleka kwa wanaume, unazini, unapaa hela alafu unampa yeye. Hilo ndio. Na kubwa zaidi ni kwa kuwa wewe badala ya kurithiwa mali, basi wewe unarithiwa kama kurithiwa mali. Mfano, mwanamume ana mke. Sasa huyu mwanamume akaja akafa, basi yule mwanamke atarithiwa. Ule mwanamke atarithiwa. Atarithiwa na nani? Atarithiwa na mtoto. Yaani mtoto wako ndio atakuwa ni mume wako. Mtoto uliomzaa wewe ndio atakuwa mume wako, tena kwa lazima. Na kama hamujazaana, basi itakuwa ni kwa ndugu. Yaani nyinyi mwarithiwa kama kurithi ng'ombe na mbuzi, mwarithiwa kama kurithi mali. Angalia vile namna mnavoonewa. Bakisha mambo ya kupigwa, mambo ya kunyimwa haki zenu, mambo ya kudhalilishwa, kudhulumiwa, kuteswa, yote yalifanyika. Lakini akaja Bwana Muhammad akaja kuokoa. Ndio Mtume akapa sifa Muhammadun munqidhul insan wa munqidhul insaniya. Mtume ameokoa binadamu na ameokoa ubinadamu. Yeye Mtume ndio alowatetea nyinyi, akawatetea, akatoa khutba akiwashambulia maswahaba, akiwapa nasaha maswahaba, akiwaambia kaeni na wake zenu vizuri, wapendeni wake zenu. Bali akatoa kila sampuli, akasema mwenye kuwa na watoto watatu, man kanat lahu thalathun min albanat, mwenye kuwa na watoto watatu, faadabahunna, akafundisha adabu, wa ahsanahunna, akafanya uzuri, wazawajahunna, akaozesha, basi asema ataingia pamoja na mimi peponi bega kwa bega. Hadithi inasema man ala jariyataini hata tudrika dakhaltu jannata wa huwa katain, yani mwenye kuwalea watoto wa kike wawili mpaka wakubwa, basi ataingia na Mtume peponi bega kwa bega. Angalia, Mtume alisema man ala jariyataini, hakusema man ala waladaini, hakusema watoto wa kiume, alisema watoto wa kike. Bali akiambia fa innakum akhadtumuhunna biamanatillah wastahlatu furujahunna biamanati bikalimatillah, yani ni amana, mwanamke ni amana, na amana kama hii ni imepawa wanaume. Bali akakataza akasema msiwapige wanawake. Nyinyi mlikuwa mnapigwa kweli kweli. Hata wakati wa wale muhajirina walipokuja Madina na Answari, sasa wanawake wa muhajirina walikuwa pole, wanawake wa Answari kwa wakali wakali, wakiwatukana waume zao. Maswahaba akamshtakia Mtume akamwambia dhairna, wamefanya kiburi wanawake. Mtume akamwambia pigeni. Basi wakapigwa wanawake. Siku ya pili wakafanya maandamano, wakaenda kwa Mtume na kumwambia Rasulullah, tumepigwa. Mtume akatoa khutba akasema hao si wabora wenu. Mtume akawa anakaa akiwatetea.
Akimtetea mama akisema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini za nyayo za kina mama. Akisema aljannatu tahta aqdami rijal. Angalia bithini, hebu isawir. Mwanzo imeambia aljanna, pepo siku zote iko juu, fi jannatin alia, lakini kwa mama iko chini. Aljannatu tahta, kisha ika aqdam kwenye nyao, unyayo, pepo iko hapa chini ya mama. Hakusema aljannatu fauqa ruusil ummahata, iko chini ya nyao. Maana ukitaka pepo mpaka umpige magoti mama yako, sio mpige mama yako ndio utaingia peponi. Bali Mtume aliulizwa, man afdalu nasi bisuhbati, nani ambao kwamba amestahiki zaidi niwe karibu naye rafiki yake? Mtume akasema ummuk. Akaambia thumma man? Akasema ummuk. Akaambia nani? Thumma ummuk. Kisha namba 4 thumma abuka. Angalia wanawake mlivyokuwa na daraja. Daraja ya kwanza ni nani? Na mbili, na tatu, na nne. Haya, mnataka nini zaidi hapo? Mpaka Mtume akasema inna manisau shaqaiqur rijal, yani nyinyi ni ndugu zetu. Na sisi hata ukiangalia khutba tu hijatul wadaa, Mtume alisema namna gani? Akisema wanawake, innal marata khuliqat min dhil awaj, wanawake wameumbwa na ubavu uliokuwa jongo. Kwa hivyo ukitaka kusimamisha utauvunja, na kuvunja kwake ni kuata. Mtume akahusia akisema wastausu bin nisai khaira, usianeni wake wake vizuri. Bali akaambia wale wanaume waliobahatika kwa wake wawili, akawafundisha tena akaambiaje? Man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma qiyamati washiqu sak, ule mwenye kuwa na wake wawili kisha akafanya dhulma akamuonea tena sana wale wake wakubwa, basi siku ya kiyama atakuja na yeye ni hafu nusu mtu. Mwanamume akana wake wawili, akaya anampenda ule mdogo, anampa ule mdogo, analala kwa ule mdogo, ule mkubwa amemwacha, ashazana naye, sasa anamwacha anakaa kama bata na watoto wake. Yeye yuko kwa mdogo, mwenyewe anasema uko kwa ndogo ndogo huko. Ule anamna papa kwa ule mkubwa anabadilisha jina. Baada ya kumwita jina lake kwa kumsifu, anamwita mama watoto. Mama maana si baba watoto. Mbona ajiti baba watoto? Tena anamuita swa mke wake mama watoto. Maana nini sasa? Amuita mamake Rukia. Sasa kuna Zainabu, kuna Muhammad, kuna Saidi, mbona waiti hao? Sasa wewe unampondokea yule mwanamke mmoja, siku ya kiyama utakuwa wewe umekuja nusu. Na mwanamke akawekea pepo, hakuna mwenye haraka kuingia peponi kama mwanamke. Mwanamume kuingia peponi ni kazi. Mwanamke umewekewa mambo manne tu, ukiyafanya utaingia peponi. Je, nauliza mwataka kuingia peponi au hamtaki? Mbona hamsitoi sauti? Nataka toe sauti. Mwataka hamutaki? Haya basi fanyeni haya nitakayokuambia. Mtume amesema idha sallatil mar'atu khamsaha, akiswali mwanamke swala tano. Mwanzo jambo la kwanza, swali vipindi vitano. Swali vipindi ni vipi? Vipindi vipi na vipi? Swala la kwanza ni ipi? Kisha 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 kisha, basi hizo tu. Tena khamsa ndio tuko na mahali pamoja tukauliza watoto hata tukastaajabu. Wanasema nauliza vipindi vitano vipi? Asa watoto wanaambia kipindi cha kwanza ni saa 7, kipindi cha pili saa 10, kipindi cha tatu saa 1, kipindi cha nne saa 4, kipindi cha tano swala asubuhi. Yaani zote zile hajui kama ni kipindi cha swala, anajua ni swala. Lakini asubuhi vile hamki basi unasema swalatul fajr. Sasa la kwanza, idha sallatil mar'atu khamsa, muswali swala tano, kwa sababu wanawake, nyinyi wanawake ni wazito kwa swala, ni wapesi kwa saumu. Wanaume ni wazito kwa saumu, ni wapesi kwa swala. Ndio hivyo, tofauti ni hiyo. Mwanamume kuswali ataswali tu zote, lakini mambo ya kufunga anakwambia Ramadhani ni haba hiyo, Ramadhani nafunga kwa mambo kazi, shanimefunga tena. Bali tunaona wanaume wengi hafungi kushinda wanawake wengi watu kufunga. Lakini nyinyi wanawake mashallah, kwa saumu zote uzifunga.
Mtafunga faradhi, mtafunga sunna, mtafunga faradhi sio kwa sunna, mtafunga sunna sio kwa faradhi, mtaweka nadhira so. Yani wanawake katika raha yao ni wafunge, lakini swala kwenu ni mzito sana. Utaona alfajiri watu waswali alfajiri, unaona baridi. Mwanamke akisafiri haswali, atakwambia nitaswali wapi, lakini akwambia nitakula wapi, nitaswali wapi, hakwambia kujisaidia uani, atakwenda hoteli, ataona kuna chips na kuku atakula, lakini maswala nitaswali wapi? Mbona usemi nitakula wapi? Mbona usemi nitasaidia wapi? Yani ile tumbo lake na ule binafsi au shughulikia, lakini swala hizo mwanamke kuamka alfajiri mushkil. Mwanamke akisafiri aswali, mwanamke akiwa na harusi aswali, atamwambia taswalije bwana, nishapaka poda na rangi zitaharibuka, aswali. Mwanamke akiwa na matanga haswali. Mwanamke akiwa na matanga haswali, akifiliwa kilioni kule ajua kulia tu, lakini ajui kuswali. Bali mwanamke atakaswali, licha ya kuswali swala faradhi, hata kuswalia maiti mwanamke atakaswalie. Lakini mwanamke swala, mwanamke ana nyudhuru ya swala tele, hata hazina hesabu. Muda atakwambia baridi, muda sikupata nafasi, muda nitaswali baadaye, muda swala yapitisha. Basi hizo ndo wanawake. Kwa hiyo ataka zipindi tano mswali tena kwa wakati wake. Utaona leo wanawake wema, basi kusanya zipindi zote akaswali mwisho. Ukamwona magharibi huswali akirukuu, utafikira swali tarawih, kumbe alipiza swala sasa. Hakuswali dhuhuri, hakuswali asubuhi, hakuswali alasiri, hakuswali wewe unaswali mbona mke wangu kwa hivi? Hii ndio wanawake. Swala hala hala swala. La pili waswamat shahra, afunge mwezi wa Ramadhani. Ukifika Ramadhani funga, ila ikiwa na udhuru. Nyinyi mna siku zenu za ada au mna katika uzazi, basi hapo hamufungi, lakini yataka ufunge Ramadhani mwezi siku 30. Angalia swala, ukiwa na ada yako hulipi, lakini saumu lazima. Kwa nini swala ni kubwa hulipi na saumu walipa? Kwa sababu swala ni mzito, haina la kabira kubwa. Sababu lao wewe ukapata ada zako siku 10, fikiria utaweza wapi kulipa zipindi 5 mara 10 ngapi? 50. Itabidi kufanya 50 uingie tena katika ada. Kwa swala umegondoshewa. Lakini saumu ni siku 30 tu, basi ndio ufanye nini? Uswali, ufunge. Kwa idha salat almaratu khamsa wa samat shahra, kisha wahafidhat farja. Lingine uhifadhi uchi wako, uhifadhi tupu yako, uhifadhi nafsi yako. Yani mwanamke atakajihifadhi. Kujihifadhi maana usizini. Kujihifadhi uvae nguo za staha, nguo za dini, usionekane na wanaume, usivae manguo ya kukazakaza, usitoke bila buibui. Yani mwanamke hafidha farja, kila kitu cha mwanamke ni farji tupu. Sauti, hata sauti ya mwanamke, Mtume asema sautul mar'ati farjun, sauti ya mwanamke ni uchi. Mpaka wakeza Mtume ambaye nini? Fala akhdana fil qawl fatma alladhi fi qalbi, basi nyenyekee nyinyi, sauti zenu nataka muzihifadhi. Utahifadhi vipi sauti? Yani pale unapozungumza na mwanamume, mfano katika simu, amtaka mume wako au amtaka babako, amepiga simu. Sasa wewe ndio umeshika simu, basi usijifanye kama mwanamke, jifanye kama mwanamume. Umesikia? Wajua kufanya mwanamume, badilisha sauti, fanya sauti ya benzi, fanya sauti zetu hizi. Umesikia? Ampiga mwanamume, halo, wasemaje? Mume wako huko hayuko, kata simu. Lakini halo, salamu aleikum, kwema, kubaya, kuzuri. Ataka kila kitu. Habari za masiku zitakiani za masiku za kuhusu nini zako wenyewe za masiku ziwezi, bala usijui ziko vipi. Wasemaje? Haya kaka, kaka gani? Hata si kaka wala si kuku. Hakuhusu. Kwa hivyo sauti tena utoe sauti ya benzi mpaka mwenyewe tishike, tena mkatikatie tu, hakuna kumregeza regeza, maneno katakata, hayuko bwana, nitamwambia atakupigia basi. Hayuko, ametoka. Kwani kama hayuko atakuwa uko ndani? Sasa ametoka hivyo hivyo. Kisha isitoshe hata kutembea kwako utembee kisawasawa, Usijibwage bwage kama mkufu. Bali wengine wameambiwa hata wasipige maguu yao kama amevaa bangili maguni, liulama makfina, ipate kujulikana vile. Kwa hiyo utaka kutembee, hafidhat farja, tupu yako ndio amana. Wewe mwanamke usidanganywe na mwanamume mkenda mkazini. Wajua wanaume wadanganya, wanakwambia nakupenda, nitakuoa, muda na kuzini na wewe. Ukishakupata mimba anakwambia, anakuruka, mimba si yangu. Ah, utanioa sikuowi tena. Anakuruka pima saba huko. Usikubali mwanamume akuchezee. Wanaume wajanja, anakuchukua wewe, anakupeleka hoteli, anakununulia chicken chips, kuku na chipsi. Na wewe maskini watamani kuku na chipsi. Akununulie pale, aanze kukutongoza, kukwambia hivi, nitakuoa mimi wako. Sikuwa nimekwambia si wangu, Sioni kama wewe watoka pangapi? Hata anakuja anakudanganya kwa vocha, anakudanganya kwa hoteli, anakudanganya kwa maneno, kisha anaja kukuharibu. Akikuharibu ashakuharibia maisha, unakuja ukapata mimba. Sasa umepata mimba, wazee wako watakuaje? Babako na mamako wakuone kitumbo kimetoka cha haramu, Yeye ashakuruka. Unakaa wewe unakuja kuzaa mtoto ambaye hana baba. Usharibu nasaba yako, usharibu jina lako. Sasa wewe utakapokuzaa mume atakuruka, na wala usikasirike. Mimi naomba wanawake, ukizini ukizaa mwanaharamu usikasirike. Wakasirika nini? Kwani yeye pale ulipozini ulifikiri utazaa hela? Nauliza nyinyi, pale ulipozini ulifikiri kule kuzini utazaa hela? Hapana, wajua basi kisha waje uzini. Kwa hivyo yataka wewe ujaribu sana kujihifadhi. Idha sallatil maratu khamsaha wa sama shahra wa hafidhat farja, hifadhi uchi wako. Kisha lingine la nne, wa atwa'at zawjaha, msikize mume wako, mtii mume wako, mume wako msikize kwa kila kitu, ila aliharamisha Mwenyezi Mungu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Lao mume wako anakwambia bwana toka wazi, usivae buibui, hapo usimsikize. Mume wako anakwambia usiswali, usimsikize. Anakwambia usifunge, usimsikize. Mume wako anakutaka wewe kwa kinyume cha maumbile, kinyume cha sharia, mkatalie. Mwambie no, hapa hakuna hapa. Nitakuacha, mwambie niache. Lakini usikubali. Wewe uko katika ada yako ya mwezi, mume wako asikwambie bwana haya twende ndani, mwambie bwana danger, Haruhusiwi hapa. Katika haki uwe na msimamo wa haki. Umtii mume wako kila nzuri na kila la sharia, lakini lenye kukhalifu wewe yataka usimtii tena, usimkhini. Sio na mume wako, wajua siku hizi kuna mume na mwanamume, kuna mume na kuna mke na mwanamke, mume na mwanamume. Mume aliyekuoa, mwanamume ni yule wa pili extra, Wenyewe muita tie spare. Yaani siku hizi wanawake ana mume wake kisha ana tie spare, ana mwanamume. Na mke ni yule muoa, na mwanamke ni yule ambaye kwamba wa pili nje ya ndoa. Usimkhini. Ndio hapa tukimalizia, wakati moja kulikuwa mume anaye mke mzuri, mke wa ibada, mke anaswali. Mume alikuwa akifurahi sana na yule mke wake, kwa sababu kulikuwa na chumba cha kuswali pale nyumbani. Sasa wakati wa usiku ule mwanamke uyunuka ataenda kuswali, akaenda katika chumba basi anaswali. Sasa yule mume mara nyingine akaenda kujisaidia chooni, anachungilia katika ile chumba, anamwona mwanamke waswali, anafurahi, amepata kheri, aswali tahajjud mke wangu, afurahi, aenda kulala. Siku ya pili anachungia tena, amona swali, yeye muona simama, amuone kurukua, amuone kusujudu, amuone simama, sasa kheri. Siku ya tatu akasema ngoja nimwangalie tarukuu saa ngapi? Mwangalie tarukuu. Maki huyu labda ni ule Uweso. Unajua kuna bwana mmoja akiitwa Uweso al-Qarani. Huyu hufanya siku moja ni kusimama tu, siku ya pili kurukuu tu, siku ya tatu kusujudu tu. Sasa mbona akamwangalia akamwangalia, ule amesimama tu. Mume amwangalia mpaka akachoka. Asema sasa amekufa kwa kusimama tu. Hebu nenda kumtizama. Akaenda simama, akamgusagusa, Ameona pia amekazana, akafanya hivi, amekazana, akimsukuma, kumbe si mtu. Kumbe si mtu. Ameweka kile kinu kile cha kuponda, ameweka nazi, unajua nazi eh? Ameweka nazi mbili, sijui utajua mnajua ameziweka wapi. Ameweka kitu kama kidori hivi kitwani hivi, amefunga nini, yani ametengeneza mtu kwa vitu, ametengeneza mtu kinu si nazi si nini. Akiangalia kumbe si mke, hayuko. Akamwangalia uko wapi, akiangalia amuona hayuko nyumbani. Akiangalia mlango aona mlango umefungwa kwa nje. Kumbe yule mwanamke kazi yake amwambia mume wake anaenda kuswali, kumbe anatoka enda kufanya ukahaba na uzinibu huko. Angalia wanawake, amdanganya mume wake ameenda kuswali, kumbe Daud. Basi yule mwanamume kwa zile hasira akafunga kwa ndani. Sasa yule mwanamke kazi yake anakwenda nje mpaka saa 10 ndo anarudi. Akaja saa 10 pale. Alipokuja saa 10 mwanamke mwenyewe ana kufuli yake anafungua. Akifungua kufuli mlango umefunga kwa ndani. Asema ya leo nishazirika mimi. Leo sina langu baya, sina langu jambo leo. Akaanza kugonga. Alipogonga yule mwanamume akashtuka. Nani? Ah, mimi. Hiyo ndio swala yako ni? Wanadanganya mimi swali kumbe wenda nje. Kwa hivyo sikufungulii, utabakia hapo nje mpaka kesho asubuhi uwazirike. Watu kuone uovu wako, kumbe ni kahaba unakwenda mabao kwa makasino kuzini. Kwa hivyo sikufungulii mlango. Kwa sani yako mume wangu na kuomba na kuangukia. Sio mume akamwambia a kaa hapo hapo nje. Ule mwanamke akamwambia yule mume, basi kama hunifunguli mlango, hapa kuna kisima, nitajitia ndani ya kisima mimi. Nitajitia kisima nife la mbali. Sasa maskini mwanamume ampenda. Ah, ngoja ngoja nitajitia tu. Basi yule mwanamke akafanya kujitia kwenye kisima. Wajua alifanya nini? Atukua ile block, ile jiwe kubwa le, akaja akaliangusha kwenye kisima. Tena alipoangusha akapiga na makelele, ah, la ilaha illallah. Asema ya sina mume tena. Ule mume akasema mke wangu shakufa, shajitia kwenye kisima. Maana amesikia zile zishindo na ile makelele, akasema kuisha mke wangu ashakufa huyo. Ngoja nikaangalie maiti kwenye kisima sasa. Kumbe akifungua akitoka, kumbe mwanamke amesimama ubavuni wa mlango. Akitoka yule mwanamume kwenda kuangalia kisima, yule mwanamke aliingia yeye akafunga kwa ndani yake. Yule mwanamume kwenda kwenye kisima na matochi, angalia hakuna chochote. Ameona bloki tu limetupa pale. Sasa la hawla wala quwwata illa billah. Akarudi sasa. Aliporudi mlango umefungwa kwa ndani. Angalia game nyinyi wakali sana nyinyi. Wanawake hatuwawezi Sheikh. Mwanamume mwezi mwanamke. Angalia Mungu mwenyewe asemaje? Inna kaida kunna, vitimbi vyenu ni vikubwa, lakini shetani, inna kaida shaitani kana dhaifa. Yani vitimbi vya shetani ni dhaifu, nyinyi vyenu vikubwa. Wajua mwanamke kwa shetani, shetani ni ustadhu rajuli, shetani ni mwalimu wetu sisi. Lakini shetani kwa mwanamke, ashaitanu tilmidhul mar'a. Nyinyi shetani kwenu ametoa mkono, nyinyi ndio mwalimu zake, na sisi kwetu shetani ndio mwalimu wetu. Mmenielewa? Yaani shetani asoma kwenu. Ndio tunasema taraktu bali fitnata dhara lirijali minan nisa, sijaacha fitna yenye kudhuru kwa wanaume kama wanawake. Sasa mwanamume ameingia ndani, mwanamke akirudi anabisha mlango, pa pa pa, ambia mwanamke, mwanamke alipomgeuka akamwambia utasema watoka wapi? Ile lugha yake. Sipala mwambie utasema utoka wapi? Basi mwambie utasema utoka wapi? Ah, mimi silikufungulia wewe mlango. Akamwambia hakuna, sema. Basi samee. Ikabidi muombe msamaha mwanamume. Aliokosa mwanamke aliomba msamaha mwanamume. Aliokosa ni? Aliomba msamaha mwanamume. Tena basi yule mwanamke alipokuwa mjanja akamfungulia mlango tena, usifanye tena mara nyingine kwenda nje kwenda kuzini huko. Ah, fikiria. Hii ndio darsa. Nyinyi wanawake, nyinyi nataka msome ili nyinyi ndio viongozi. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, aepushe kila la shari, awahifadhi na balaa, awahifadhi na hasadi na sihiri. Musome, mupate elimu, mujiziwie, mupate waume wenye kheri, mupate wanaume wenye tabia, mupate wanaume wenye hela, mupate mwatakao.
Mupate kheri za duniani na akhira, mupate.